Hivyo tuanze ufahamu. Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali. Nilikwambia huwa unasoma mara tatu. Inasemekana kwamba bila kuwa na saa shughuli zote duniani zitakwama. Hii ndiyo maana mfumo wa saa umewekwa ili kuwawezesha walimwengu kutekeleza majukumu yao wakati ufaao. Saa ni kitambulisho cha ustaarabu. Kila mtu aliyetia kiguu shuleni hana budi kuvaa saa mkononi. Wenye uwezo wa kifedha huvaa zilizotengenezwa kwa vito vya thamani kama dhahabu. Saa hupatikana kila mahali: minara, majengo, magari, redio na hata simu za mkononi zina saa. Kwa nini basi watu wengi hasa wa Afrika wazingatie saa? Kwani kuchelewa ni ada ya Mwafrika? Hakuna dakika inayopita bila kisa cha kuchelewa. Mikutano karibu yote huchelewa kuanza kwa sababu wahusika hawafiki wakati ufaao. Ibada nazo hucheleweshwa kwa uzembe wa waumini. Na mazishi je? Taratibu hucheleweshwa vile vile. Ingawa hapa yaweza kufikiriwa kuwa pengine wampendao marehemu hawataki kuharakisha safari yake ya kwenda kuzimuni. Lakini hata harusi ambazo huwa na misururu ya mikutano ya maandalizi, siku itimiapo shughuli huchelewa. Si ajabu sherehe kuendelea mpaka usiku ambapo ratiba ilionyesha zingekomea masaa ya alasiri. Uchunguzi unabainisha kuwa watu huchelewa kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ni kutowajibika. Yaani watu wengi hawaoni umuhimu wa kuzingatia saa. Wengine hufanya hivi kwa kisingizio kuwa ni kaida ya Mwafrika kutozingatia muda. Huu ni upuuzi mtupu. Wazee wetu walizingatia muda ipasavyo tangu jadi, ingawa hawakuwa na saa wala kalenda. Hii ndiyo sababu walipanda mimea walipohitajika, wakavuna na hatimaye wakapika na kuandaa ipasavyo. Wahenga hao walituachia methali nyingi kama funzo. Kwa mfano, chelewa chelewa utamkuta mwana si wako, na hata wakazidisha kuwa ngoja ngoja huumiza matumbo. Watu wengine huchelewa kwa sababu ya kutojiandaa kwa yale yatakayojiri. Watu wasiopanga shughuli zao na badala yake kuzifanya kwa kushtukia, aghalabu hushindwa kuhudhuria hata mahojiano ya kuajiriwa kazi kwa wakati ufaao. Hawa huwa neema kwa washindani wao. Kujitayarisha si jambo ngumu. Anachopasa kujua mhusika ni saa ya miadi na hali ya usafiri. Hivi viwili vitamwezesha kujua muda wa safari na hivyo kukadiria wakati wa kuondoka. Ni wangapi wameiona milolongo ya watu nje ya milango ya benki wakiwasihi mabawabu na pengine kuwahonga wawaruhusu kuingia? Hawa kuwa si wageni, ni wateja wanaojua ratiba ya kazi, lakini hushindwa kupanga mwenendo wao barabara. Mikutano, sherehe na shughuli nyingi huchelewa kuanza kwa masaa mengi kwa sababu eti mgeni mashuhuri amechelewa kufika. Muda wa kungoja huwa mrefu zaidi kutegemea ukubwa wa cheo cha mhusika. Watu hawa huchelewa makusudi kwa sababu pengine ya kiburi. Majivuno haya huwafanya wafurahi wanaposubiriwa na watu wadogo. Wakubwa hawa wanapofika, badala ya kuomba msamaha hujigamba kuhusu majukumu yao mengi na makubwa. Aidha, kuna watu ambao hupenda kutekeleza mambo mengi kwa wakati mmoja. Tujuavyo ni kuwa mambo mawili yalimshinda fisi. Pia watu wanaposhika mengi, mahudhurio yao katika baadhi ya mambo hutatizwa na hivyo huchelewa. Isitoshe, kuna watu ambao hushindwa kuhudhuria shughuli kwa wakati ufaao kwa sababu ya uzembe. Watu wa aina hii Hata wanapopewa ratiba mapema hujikokota na hivyo kupitwa na wakati. Ingawa sababu tulizozitaja hutokana na watu wenyewe, kuna zile zinazosababishwa na dharura nyingine. Hizi ni pamoja na misongamano ya magari, kuchelewa kwa vyombo vya usafiri na hata kuharibika kwa vyombo. Hii ndio sababu inashauriwa kuwa mtu anapoamua kutekeleza jambo atenge muda takriban dakika 30 kwa ajili ya dharura fulani. Kwa hivyo hata anapopata tuseme pancha njiani, bado atafika kwa wakati ufaao. Kuchelewa hakuudhi tu wanaocheleweshwa, bali huwa na matokeo mengine mengi. Mara nyingi watu waliochelewa huharakisha mambo ili kufidia muda waliopoteza. Kama waendesha gari kwa mfano, basi huzidisha kasi. Matokeo huweza kuwa ajali ambayo mara nyingine huleta ulemavu au vifo. Ratiba ya mambo ichelewapo, watu waliofika mapema hupoteza muda kusubiri. Muda huu wangeutumia kwa harakati muhimu. Mfumo wa uchumi wa kisasa unahitaji mamilioni ya watu kukurubiana, kutagusana na kuendesha shughuli zao kwa ujima. Aidha, watu hawana budi kubadilishana bidhaa na huduma. Mambo haya yanapocheleweshwa, basi gharama huwa kubwa. Tatizo hili hubainika sana katika ofisi za umma. Ni kawaida watu kufika kazini dakika nyingi baada ya wakati wa kufungua milango ya kazini. Ajabu ni kuwa wafanyakazi wawa hawa huwa wa kwanza kufunga kazi kabla ya kipindi rasmi. Inakisiwa Kenya hupoteza shilingi bilioni 80 kila mwaka kupitia uzembe wa kutozingatia wakati. Hebu tuchukue mfano wa vipindi vya masomo shuleni. Ikiwa mwanafunzi atachelewa kwa dakika 5 kila kipindi katika shule yenye utaratibu wa vipindi 8 kwa siku, basi atapoteza dakika 40 kila siku. Hii ni sawa na kipindi kimoja. Ni kama kusema mwanafunzi atapoteza takriban miezi miwili ya mafunzo katika mwaka. Mtu binafsi anapojipotezea wakati si neno. Tatizo ni kule kuwapotezea wengine. Kwa hivyo, kuna haja ya kulikabili tatizo hili ili kuliondoa. Jambo la kwanza ni kuweka sera ya kitaifa inayolenga kuelimisha wananchi umuhimu wa kuzingatia saa. Hali kadhalika, kanuni iwekwe kwa kuwafungia nje watu wanaochelewa kuhudhuria shughuli za mikutano au hafla. Wananchi nao wazinduliwe kuwa ni haki ya kufumukana muda wa shughuli unapowadia kabla mgeni wa heshima kufika. Nchi ya Ecuador imefanikiwa kutekeleza haya. Kenya pia inabudi kuandama mwelekeo huo. Hii ndiyo njia mojawapo ya kufufua uchumi wa kuhakikishia taifa linapiga hatua kimaendeleo. Nilikwambia taarifa unapaswa kusoma mara tatu. Sijui kama ulisoma kwa sababu vile ilionyesha kuna wale ambao kuna mwanafunzi alifanya vizuri. 15 alipata 13. Na si mmoja, sijui ni watatu. Hey, walifanya vizuri. Ipe taarifa hii anwani mwafaka alama 1. Kwa hivyo nafikiria ni kama ulisahau kuwa anwani unapaswa kuandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Kwa hivyo upotezaji wa wakati au tuzingatie saa. Kwa hivyo kama ulizungumzia kuhusu wakati au saa nilikuwa nakupa na unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Kisha kuna watu ambao walianza sentensi zao kujibu kwa vinyota, wengine wakaanza kwa mishale, wengine kwa kistari. Na kumbuka ulisahau kuwa hii ni karatasi ya nini? Ya lugha. Swali la ba, ni mambo yapi anayopaswa kujua mhusika ili kujitayarisha vyema kwa shughuli yoyote? Ili kuwa rahisi ni saa ya miadi na hali ya nini? Ya usafiri. Swali la cha, fafanua sababu 4 zinazowafanya baadhi ya watu kushindwa kutimiza miadi. Kwanza ni kuchukuliwa kama kaida ya Waafrika.
Pili, kutojiandaa kwa yatakayojiri. Tatu ni majivuno au kiburi cha baadhi ya wageni. Watu kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kuna sababu za dharura kama vile msongamano wa magari na foleni. Kuna uzembe na pia kuna kutowajibika. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji tu uandike 4 pale. Swali la da, taja matokeo manne ya kuchelewa kulingana na kifungu. Matokeo ya kuchelewa kwanza ni gharama ghali. Pili, kuna kupoteza muda kusubiri, yaani waliofika mapema kupoteza muda wakifanya nini? Wakisubiri. Kuna kuudhi waliofika mapema, na pia kuna waliochelewa kuharakisha mambo yanayopelekea hata ajali. Kwa hivyo hapa ukisema tu ajali au unapewa, kwa sababu sentensi kuu pale ni waliochelewa kuharakisha mambo. Kuharakisha mambo ndio ilikuwa neno kuu, si ile ajali. Swali la kulingana na kifungu tufanye nini ili kukabiliana na tatizo la kuchelewa? Kwanza ni kuweka sera ya kitaifa kuelimisha wananchi. Pia kuzindua wananchi kufumukana, muda ukiisha tu mnafumukana. Kama sasa sisi hapa tungesema mfumukane ikifika saa 11:30, mnaweza? Hamwezi. Hata mkataka hamwezi. Pia kuna kuwafungia nje waliochelewa. Sijasema mfumukane, huko si kwangu huko. Fa, eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumiwa kwenye taarifa. Kwanza kuna neno kaida. Kaida katika hali ya kawaida wakati mwingine na maana ya sheria, si ndio? Lakini kulingana na kifungu hiki, kwa sababu kumbuka unapata majibu kwenye ufahamu huu. Kwa hivyo kulingana na ufahamu, kaida hapa ni mazoea. Ujima ni utaratibu wa kufanya kazi pamoja na wale wanaohusika. Yaani, au wengine walikuwa wanasema vizuri ushirikiano tu, ambao ni sawa pia. Kwa hivyo wale ambao walipata pale nilifurahia sana, wale ambao walipata hizo alama nimesema. Tuingie muktasari wa ufupisho. Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali yatakayofuata. Watoto wa mitaani ni watoto wanaorandaranda kwenye barabara za miji au mitaa wakitafuta vyakula na usaidizi wa aina yoyote kutoka kwa wakazi wa maeneo hayo. Watoto hao wamepachikwa lakabu maarufu chokoraa. Watoto hao hutoka wapi? Je, wanazaliwa mitaani? Kuna vyanzo mbalimbali vya watoto hawa. Mosi ikiwa ni ukahaba. Baadhi ya wazazi wa watoto hawa ni makahaba ambao kwa bahati mbaya wanapotungwa mimba na wakashindwa kuavya huishi kuzaa wanaharamu ambao huwalea kwa muda wa miaka 3 na kisha kuwarusha mitaani. Asili nyingine ya watoto wa mtaani ni kuvunjika kwa ndoa. Wazazi wanapotengana na watoto hukosa mihimili na hivyo kushika hamsini zao hadi mtaani kutafuta usaidizi. Sababu nyingine ni watoto wanaoachwa na wazazi wao, yaani mayatima, baada ya wazazi hawa kuaga dunia. Hawa hukosa mtu wa kuwashughulikia na hatimaye kujipata mitaani. Asili nyingine ya familia maskini ambazo hushindwa kutimiza mahitaji ya kimsingi ya watoto na hatimaye watoto hawa wakaishia mitaani. Yaani asili nyingine ni familia maskini ambazo hushindwa kutimiza mahitaji ya kimsingi ya watoto na hatimaye watoto hawa wakaishia mitaani. Vile vile kuna watoto wanaozaliwa mitaani kutokana na wanaume na wanawake ambao wameishi mitaani hadi wakawa wazazi. Watoto wa mitaani hukumbwa na matatizo chungu nzima. Wao hukosa chakula, mavazi na malazi. Hawana mahali pa kulala, hivyo basi wanajikunyata kwenye mitaro ya maji taka na kwenye mijengo ambayo haijakamilika kujengwa au magofu ya nyumba, huku wakibugunywa na baridi na hatimaye kupata maradhi ya kila ama. Usalama kwao ni msamiati usioweza kugonga vichwa vyao. Suala la watoto wa mitaani ni kero kwa kila anayetumia huduma za mjini. Watoto hawa hupamba miji kwa sura mbaya ambayo huchora taswira ya jamii katili isiyodhamini ubinadamu. Baadhi ya chokoraa hutumia lugha chafu na vitisho katika kuomba usaidizi kutoka kwa dinasi wapita njia. Swali linalopita kwenye akili ya watu wengi ni je, hali hii itakomeshwa vipi? Uwepo wa watoto mitaani ni tatizo la kijamii, hivyo basi linahitaji kila mwanajamii kuhakikisha ametoa mchango madhubuti kukomesha tatizo hili. Wanajamii wanafaa kuwa waadilifu, wajiepushe na ukahaba na ngono za kiholela. Aidha, kila mtu anafaa kutia bidii kutafuta riziki na pia kupata idadi ya watoto anaweza kuwalea bila usumbufu. Watoto mayatima nao walelewe na wajamaa wa wazazi wao. Wasio na jamaa wapelekwe kwenye mashirika ya kutunza watoto. Watoto ambao tayari wako mitaani wasaidiwe na serikali kupata makao yana ajira. Tukifanya hivyo, mitaa yetu itakuwa nadhifu, salama na mahali pazuri pa kuishi. Swali la a. Ukiangazia mambo muhimu pekee, fupisha aya tatu za kwanza. Wakati wote ukiambiwa ufupishe aya za kwanza, ziwe ni tatu, ziwe ni mbili, ziwe ni nne, kuna swali ambalo linajikita kutokana na haya hizo. Ukiangalia unajiuliza haya hizi za kwanza, kama hapa katika swali letu, aya za kwanza tatu zinazungumzia nini? Zinazungumzia asili ya watoto wa mitaani. Kwa hivyo hapo unapaswa kuangalia asili ya watoto wa mitaani ni ipi. Kwa hivyo wakati wote ukiambiwa fupisha aya hizi, angalia ni mambo gani ambayo yanazungumziwa, ndio ujue swali ambalo linaulizwa pale ni lipi. Kumbuka unapaswa kuandika kwa haya moja na uandike idadi ya maneno pale chini upande wa kulia. Wengine hata walisahau kupigia mstari nakala chafu, kwa hivyo nikaenda nikasaisha nakala chafu. Ndio sasa kwenye KCSE, kwa sababu ndio muhimu zaidi kuliko huu mtihani nilikupa, ukumbuke utasahau. Kwa hivyo ukiangalia ile asili ya watoto wa mitaani ni kuna ukahaba, kuna ngono za kiholela, kuna kuvunjika kwa ndoa, uyatima, kutelekezwa na jamii na mwisho kuna umaskini katika familia. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji tu tano, uzungumzie tano hapa na nikupe moja ya mtiririko ziwe sita. Na utaziona pale zinaandamana tu hivyo hivyo hivyo. Wengine hata waliongezea tu maneno ambayo si muhimu. Swali la ba, eleza matatizo ya watoto mitaani na uonyeshe jinsi ya kukabiliana na kero hili. Alama 9. Kwa hivyo hapo ulikuwa unapaswa kuonyesha swali hili la sehemu mbili, kuna matatizo ya chokoraa na kuna kutatua ile kero, si ndio? Kwa hivyo matatizo ulikuwa unaandika kama 4, nilikuwa nataka 4, kisha kutatua kero pale ni 5. Kwa hivyo ulikuwa unahitaji tu ziwe 8, alafu nikupe moja ya nini? Ya mtiririko. Kwa hivyo ulikuwa unahitaji tu 4 4, alafu moja ya mtiririko ndio taslim ni 9. Kwa hivyo tukiangalia matatizo ya chokoraa ni kukosa chakula na mavazi. Pili, kuna magonjwa mbalimbali, kuna kukosa usalama na mwisho kuna kukosa malazi. Kutatua ile kero, kuna jamii kuwa waadilifu, yani kuepuka zile ngono za kiholela. Kuna kupanga uzazi, bidii katika kusaka riziki, kuna makao ya kutunza watoto kusaidiwa, na mwisho serikali kushughulikia walio mitaani. Kwa hivyo ilikuwa rahisi hivyo, na kuna watu walipata kwanza. Swali la pili ndio wale wengi walipata alama za juu. Tuingie katika matumizi ya lugha. Nakumbuka nilishangaa sana wakati nilikupa karatasi. Wakati wote ukipewa karatasi unapaswa kuanza na matumizi ya nini? Ya lugha. Nilikwambia hivyo, ukipewa ile karatasi yako ya pili unapaswa kuanza na matumizi ya lugha wakati wote. Hivyo ndivyo watu wanapasi mtihani, kwa sababu sehemu ya matumizi ya lugha ndio ina alama nyingi. Ina nusu ya alama za karatasi ambayo ni ngapi? 40.
Halafu tena unaanza kudondoa majibu kabla akili yako haijajazwa mambo ya ufahamu ama muktasari wa ufupisho kwenye akili. Inakuwa hivyo. Lakini wakati nilikupa hii karatasi nilishangaa wengine wanaenda, hata wengine wanaenda isimu jamii kujibu. Unapaswa kuanza na matumizi ya lugha. Kwa sababu akili yako tayari pale iko kabisa. Ina majibu moja kwa moja. Haijachoka, haijazongomezewa yale mambo. Kwa sababu wakati unafanya mtihani wako wa KCSE utapata kuwa wakati wote kuna karatasi kabla ya Kiswahili, si ndio? Utakuwa umeshaandika insha. Tuangalie Kiswahili ni tarehe ngapi? Ni tarehe 7 mwezi wa 12, si ndio? Asubuhi utaandika insha, kisha uende nini? Uende dakika 30 upumzike, alafu ndio uje nini? Lugha. Kwa hiyo sasa wakati utafanya ile karatasi matumizi ya lugha, ukienda kufanya zile alama 40, ndio sasa akili yako itakuwa na ile majibu moja kwa moja. Itakuwa ni vizuri ufanye nini? Ujibu kwanza matumizi ya lugha kabla ya kwenda kwa ufahamu, ujaze akili yako na mambo ya ufahamu au muhtasari wa ufupisho. Swali la kwanza, andika neno lenye kikwamizo cha kakaa ngumu na pili kimadede. Hapa watu hawakusoma masharti. Mimi niliona kuwa usomi swali ukaelewa. Na sijui kwa nini usomi swali ukaelewa. Sijui sasa kama unajirundika mambo mengi ama akili yako iko kwenye mtihani, kwa sababu ulikuwa umeambiwa neno, si ndio? Na wengi wakaandika nini? Sauti. Wale wengi waliandika sauti. Tayari walikuwa sauti yenyewe ilikuwa ni ukweli, lakini swali si sauti, ni nini? Neno. Kwa mfano sauti hapa kikwamizo cha kakangumu ni sha, si ndio? Kwa hivyo uandike neno kama nini? Shule. Kwa sababu umeambiwa uandike nini? Neno. Aya ya pili kimadede ni ra, si ndio? Kwa hivyo unaandika neno kama randa. Kwa hivyo ilikuwa inahitajika tu uandike nini? Neno. Eleza maana ya kiimbo. Hii ni kazi ya kidato cha kwanza. Kiimbo ni kule kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti binadamu anapozungumza. Au unasema ni kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti mtu anapozungumza, si ndio? Unapata tu. Cha, ainisha viambishi katika neno waliwao. Ukiambiwa ainishe viambishi, hujaambiwa useme viambishi awali, viambishi tamati. Unaainisha. Unasema wa ni nafsi, si ndio? Au ni ngeli. Wa ni nafsi ya ngapi? Ya tatu wingi. Kisha pale kuna mzizi. Mzizi ulikuwa la peke yake, ile L peke yake ndio mzizi. Kisha IW, ile U ni kauli tendewa, inaonyesha, ama ukisema mnyambuliko nakupa. Kisha kuna A ambayo ni nini? Kishio. O ni kirejeshi, au tukisema O rejeshi nakupa. Da. Tunga sentensi kubainisha aina zifuatazo za maneno. Kwa hivyo hapa unatunga nini? Sentensi kuonyesha nomino ya pekee ambayo ni kielezi cha wakati. Ni nomino ya pekee alafu inaonyesha nini? Wakati. Kwa hivyo lazima useme, unaweza kusema Mei, unaweza kutumia siku ya juma au hata, kwa hivyo unaweza kutumia miezi au siku ya juma. Kwa hivyo siku ya juma ni Ijumaa, Alhamisi, si ndio? Jumatatu. Kama ni miezi unaweza sema ni Januari, Mei, Oktoba katika sentensi. Unatumia kama kielezi. Kwa hivyo kinapaswa kuwa kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Wale ambao walitumia, kuna watu walikuwa wanasema jioni. Jioni si nomino ya nini? Ya kipekee. Kwa hivyo wale ambao walipata sentensi, nipe mfano wa sentensi. Hakuna mtu alipata.
Ijumaa nitawatembelea kwenu.
Ijumaa nitawatembelea tena. Hapo umetumia kama nomino. Hapo umetumia kama nomino. Kwa hivyo ni nomino ya pekee ambayo ni kielezi cha wakati. Vizuri.
Watawasili kesho Jumamosi. Watawasili kesho Jumamosi.
Hiyo ndio nzuri kabisa. Kwa sababu ile inaelezea kielezi cha wakati, ni kama kielezi cha wakati na bado ni nomino ya pekee, si ndio? Hii sentence yake ndio watawasili
Kesho Jumamosi.
kesho Jumamosi. Tumesema miezi au siku za juma. Pili, kulikuwa kiwakilishi kimilikishi nafsi ya pili wingi. Kwa hivyo kinaonyesha umilikaji, ni ile enu ndio inaonyesha kumiliki na ni nafsi ya pili nini? Wingi. Kwa hivyo ni wenu wamefukuzwa shuleni. Unda kitenzi kutokana na neno mcheshi. Yaani ilikuwa rahisi, mimi hata nilishangaa. Mcheshi, kitenzi kutokana na mcheshi. Kitenzi ni nini? Cheka. Cheka si kitenzi. Mkitenzi. Na wengi tu walikosa. Tunga sentensi katika wakati ujao hali ya kuendelea. Wakati ujao hali ya kuendelea. Wakati ujao unaonyeshwa na ta, si ndio? Kuendelea ni ki. Wengi walipata. Kwa hivyo unasema atakuwa akiosha vyombo. Hata ungesema atakuwa anaosha, unapaswa kukupa, kwa sababu ni hali ya kuendelea. Swali la ga, na hili ni rahisi sana kwa sababu sasa kanusha ni hata ni shule ya msingi. Kanusha ni kukataa, kwa sababu watu walikuwa wananiandikia kinyume. Kinyume ni ule upande wa pili. Kukanusha ni kufanya nini? Kukataa. Mtegemea cha nduguye hufa maskini. Kwa hivyo unapaswa kukanusha, unasema nini? Asiyetegemea cha nduguye hafi maskini. Wengine walikuwa wengi karibu kila mtu alipata ile hafi, lakini mtegemea hawakupata. Wengine walitegemea ile asiyetegemea walipata vizuri, lakini hawakuona ile hufa. Kwa hivyo jibu ni hilo, asiyetegemea cha nduguye hafi maskini. Swali la ha, weka maneno yafuatayo katika ngeli mwafaka. Uchina, ngeli ya e e. Nilikwambia ngeli inaandikwa kwa herufi kubwa. Unaweza kusema Uchina inashirikiana vyema na Kenya. Kiwavi. Kiwavi wingi ni, unajua huyu ni mdudu, si ndio? Kwa hivyo ni ngeli ya a wa. Wengi sijui kwa nini walisema kivi. Si kivi, ni awa. Swali la i, bainisha matumizi ya paradesi katika sentensi. Na tulisoma tu. Kwanza sijui watu hawako wanakumbuka paradesi inaitwaje? Mabano. Ukiambiwa ubainishe matumizi yake unaandika matumizi yake pale, si ndio? Kwanza ni kufungia maelezo katika tamthilia au maelezo katika mazungumzo. Pili ni maelezo zaidi au kufungia maneno ya ufafanuzi. Tatu ni kufungia nambari au herufi katika orodha. Na mwisho ni kufungia nini? Visawe. Haya, turudi hiyo ja. Andika kwa kinyume. Mtii sheria ni anayeishi ndani ya taifa husika. Kwa hivyo kinyume unajua ni kwa vitenzi, si ndio?
Kuna wale ambao walikuwa wanaona mtii, wanageuza mtii na wanasahau ndani ya. Kuna wengine, wale wengi waligeuza ndani ya. Kwa hivyo mtii ndio ilikuwa inapaswa kugeuzwa iwe nini? Mvunja. Na ndani ya iwe nje ya, ndio upate hiyo moja. Kwa hivyo ukikosa moja kati hizo mbili ilikuwa nakupa nusu. Kwa hivyo hii sentensi ilikuwa inasomeka hivi: mvunja sheria ni anaishi nje ya taifa nini? Husika. Ka. Andika sentensi katika hali ya udogo wingi. Kuna wengi sana wali andika hii sentensi sawa, lakini niliona ulikuwa na shida na neno kilivimbisha. Watu walikuwa wanaandika vivimbisha. Sijui ulitoa wapi vivimbisha. Mpaka nikarudi tena niangalie nini kinaendelea pale. Kwa hivyo sentensi hii, alishikwa na jipu ambalo lilivimbisha mguu mithili ya pera. Kwanza unageuza katika hali ya udogo. Inakuwa alishikwa au kilishikwa na kijipu ambacho kilivimbisha kiguu mithili ya kipera. Kisha kwa wingi inakuwa walishikwa au vilishikwa na vijipu ambavyo vilivimbisha viguu mithili ya vipera. Na kuna nusu ya darasa walipata ile sentensi. Swali la la, eleza maana ya sentensi changamano. Kwa hivyo sentensi changamano ni sentensi yenye kishanzi nini? Tegemezi. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya vishale. Kwanza lazima ujue aina ya sentensi ndio uweze kuichanganua. Ingawa ametufunza mara nyingi hatujaelewa somo hili. Kwanza sentensi sahili inakuwa na wazo moja, si ndio? Ukiangalia sentensi ina mawazo mangapi? Mawili. Kuna kufunzwa na kuelewa. Kwa hivyo haiwezi kuwa sentensi nini? Sahili. Sentensi ambatano inakuwa na kiunganishi, si ndio? Kwa sababu ni sentensi sahili mbili zimeunganishwa. Hapa kuna kiunganishi? Hakuna. Kwa hivyo hii ni sentensi changamano. Kwa hivyo lazima utafute mahali kishanzi kiko. Kwa hivyo ingawa ametufunza mara nyingi hatujaelewa somo hili. Kishanzi ni ingawa ametufunza mara nyingi, ndio kishanzi. Na ndio kishanzi nini? Tegemezi, akijajisimamia, si ndio? Kwa hivyo wakati unaandika ndio itakuwa ile na ile sentensi unaandika S, hiyo kishanzi, si unaandika S na pale juu unaweka nini? Kistari, si ndio? Alafu sehemu nyingine sasa inakuwa kuna kitenzi hatujaelewa, somo ni nomino, si ndio? Na hili ni kivumishi. Endea kiranja, enda pale kwangu ulete kalamu pale. Enda fungua drawer, lete hiyo kalamu, mtu aandike hiyo sentensi hapa sasa. Nimekwambia hivyo, nataka tuandikie hapa kwa ubao. Kila mtu andike ile sentensi hapo kwa sababu nitachagua mtu mmoja aandike hapa kwa ubao. Achanganue kwa vishale. Cyrus ushachanganua tayari? Na kugoja. Mumo. Aitwa nani huyo? Si kama nimemwita vizuri. Kituku, ushachanganua? Raymond.
Hakikisha unachanganua ndio uangalie kama ilivyochanganua umeipata. Kwa hivyo ni vizuri tutarudia uchanganuzi kwa sababu kikundi nomino na kikundi tenzi, nomino kuongeza kivumishi. Vizuri sana, mpigieni makofi. Swali la ma, ainisha shamirisho katika sentensi. Baba yake alijengewa nyumba na mwashi stadi kwa matofali. Kwa hivyo ukiulizwa shamirisho unapaswa, kuna aina tatu tu za shamirisho: shamirisho kipozi, kitondo na ala. Kisha kuna watu walikuwa wananiambia yabwa. Yabwa nakwambia ukiulizwa yabwa ndio unasema yabwa tendwa au tendewa au ala. Huwezi ukaulizwa kuhusu shamirisho alafu unaanza kuzungumzia yabwa. Unazungumzia kwa nini? Wakati wote unaweza enda kuuliza kidato cha tatu kaskazini namna rahisi ya kujua nini? Ya kujua shamirisho kitondo na shamirisho kipozi. Walikuwa wamejifunza, lakini wakati mwingine si kwa sende zote inatokea. Lakini ukiangalia shamirisho kitondo ni kitu ambacho kina uhai. Kitondo ni kitu kina uhai. Kipozi hakina nini? Hakina uhai. Jambo la kwanza unapaswa kujua ni hivyo. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa urahisi kitondo ni nani anafaidika katika sentensi. Nani anafaidika? Nani anafaidika katika sentensi hii? Baba. Kwa hivyo baba kama ndiye anafaidika ndiyo shamirisho nini? Kitondo. Alafu unajiuliza kitenzi hapa ni kipi? Alijengewa, si ndio? Ndio kitenzi. Kwa hivyo nini kinaathiriwa na kitenzi moja kwa moja? Ni nini? Nini kinajengwa? Nyumba. Nimekwambia shamirisho kipozi hakina uhai, si ndio? Kwa hivyo nyumba ndio shamirisho kipozi. Alafu shamirisho ala au kitumizi ni matofali. Ukiandika kwa matofali au pati, unaandika tu matofali peke yake. Kwa na matofali ni kitu tofauti sana, matofali peke yake. Na ainisha vishanzi katika sentensi ifuatayo, alama 2. Kwanza hapa nilishangaa sana, mtu ananiambia kuna vishanzi nomino, vishanzi kielezi. Nashangaa nini bana wewe? Kwanza lazima ujue kuna aina mbili ya vishanzi. Kuna kishanzi tegemezi na kishanzi nini? Huru. Na wakati unaandika tegemezi hakuna mahali kuna na, kwa sababu ukiandika na na kutoa nusu alama. Pia ukianza sentensi ya Kiswahili unaanza kwa herufi kubwa na unakamilisha kwa kitone. Kwa hivyo ukiongezea alama zako za uakifishaji unaanza na mishale au unaanza kwa kistari unatolewa nusu, na nimetoa toa watu. Kwa hivyo sentensi ni baba yake alijengewa nyumba na mwashi stadi. Samahani, Kalamu iliyonunuliwa jana jioni na mwalimu imepotea leo. Kwa hivyo kishazi tegemezi kinaweza, hakiwezi kujisimamia, lakini kishazi huru kinafanya nini? Kinajisimamia. Kwa hivyo kalamu iliyonunuliwa jana jioni na mwalimu ni kishazi nini? Tegemezi. Alafu imepotea leo ni kishazi huru. Hata wakati mwingine ukiandika sehemu hiyo unaweza sema kalamu imepotea leo. Ukiangalia hiyo sentensi imejisimamia kimaana. Swali la o, ainisha miundo miwili ya kirai kivumishi katika sentensi moja. Ukiambiwa uainishe, unaambiwa hapa uonyeshe miundo miwili ya kirai kivumishi katika sentensi moja. Lazima iwe sentensi moja na inaonyesha aina miundo miwili ya kirai nini? Kivumishi. Lazima ukionyesha katika sentensi upigie mstari kirai kivumishi chenyewe ndio nikione. Watu wangu wanapigia mstari. Andika sentensi ifuatayo. Mwalimu yule mrefu amenunua kiatu kizuri sana. Mwalimu yule mrefu amenunua kiatu kizuri sana. Kwa hivyo wakati wote ukionyesha kirai kivumishi unaonyesha kwa r nini? Ardhi. Kwa hivyo muundo mmoja hapa ni kivumishi kuongeza nini? Kivumishi. Na unapigia mstari yule mrefu. Si ni kivumishi na kivumishi. Kwa hivyo ardhi inamaanisha ni kirai kivumishi, ni kivumishi kuongeza kivumishi. Yule mrefu. Katika sentensi hiyo hiyo kuna kizuri sana. Kwa hivyo kirai kivumishi hapa ni nini? Kivumishi kuongeza nini? Kielezi. Huo ni muundo mwingine. Unapata alama, unazoa alama zako zote mbili, rahisi tu. Swali la pa, bainisha matumizi ya po katika sentensi ifuatayo. Sijui alipohamia lakini ajapo muulize. Po ya kwanza ni nini? Mahali. Alipohamia ni mahali. Ajapo ile po ni nini? Wakati. Eleza matumizi mawili ya kiambishi u na uyadhihirishe katika sentensi. Kwa hivyo unaeleza matumizi yake na lazima sentensi iwe ndio nikupe alama taslim moja. Kwa hivyo kwanza, u hutumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Kitenzi kishirikishi kipungufu huonyesha tu nafsi peke yake, kimepungukiwa, hakina wakati. Kwa mfano, uji umoto, ile u inaonyesha kishirikishi kipungufu. Pili, u huonyesha nafsi ya pili umoja. Kwa mfano, umenunua. Hiyo tayari ni sentensi ikiwa hivyo peke yake. Hiyo u inaonyesha nafsi ya pili umoja. Tatu, u huonyesha ngeli. Na wengi walipata hapa, nilifurahia sana. Kuna ngeli ya u, ngeli ya uzi, ngeli ya uya, ngeli ya ui. Na mwisho u huonyesha nomino kutokana na kitenzi. Kwa mfano, nomino chora. Samahani, kitenzi chora kinaunda nomino nini? Uchoraji. Kwa hivyo ni nomino kutokana na kitenzi. Swali linalofuata, andika kwa usemi halisi. Kaka alisema angekuwa akienda shuleni kila mara kuwaona walimu wangu. Muhimu sana katika usemi halisi, mahali ambapo niliona tunakosana ni mahali wakati ambapo Unaweka alama za usemi pale mwisho. Watu wengi nilikuambia kwanza unaweka alama ya kuakifisha ndio unafungia usemi, si ndio? Wengi walikuwa, hebu angalia karatasi yako, wanafanya moja ama wanafungia, wanaweka alama za usemi alafu kitone baadaye. Hii si sawa na hii si sawa. Ile sawa ni unaweka kitone kisha unafungia, ama alama ya kuakifisha kisha unafungia. Hapo ndio tulikuwa tunakosania. Pia kubadilisha, kama ukiangalia kama katika sentensi hii kugeuza katika usemi halisi, nilikuwa naangalia mambo ambayo angekuwa ndio nilikuwa naangalia, angekuwa inabadilika inakuwa nini? Nitakuwa. Kwa sababu ni usemi halisi, ni wakati uliopo. Pia walimu wangu inageuka inakuwa nini? Walimu wako. Kwa hivyo sentensi ilikuwa unafungua usemi, nitakuwa nikienda shuleni kila mara kuwaona walimu wako. Kitone unafungia usemi, kaka alisema. Sentensi ilikuwa rahisi sana, wengi walipata alama, walizoa alama zote nne. Swali la mwisho, andika kisawe cha neno kisogo. Hapa ndio watu walinishangaza. Niliwaambia wakati wa mtihani mtu aliandika kipaja. Sasa kipaja kinatokaje na kisogo? Kwa hivyo kisawe chake ni kogo au nini? Kichogo. Nataka turudi nyuma kidogo nikukosoe. Kuna ilikuwa nambari ngapi kidogo? Sikukupa sentensi, nataka turudi nyuma kidogo. Ilikuwa da. Twende da. Tunga sentensi kubainisha aina zifuatazo za maneno. Nomino ya pekee ambayo ni kielezi cha wakati, si ndio? Kwa hivyo sentensi ambayo utatunga itakuwa na kielezi cha wakati ambacho ni nomino ya pekee. Kwa hivyo lazima kielezi cha wakati kiwe ni nomino ya pekee. Kwa hivyo lazima kama ni kielezi kiwe kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi, si ndio? Aha. Kwa mfano nitakupa sentensi na nilikwambia hapa kwa sababu ndio kiwe ni kielezi cha wakati nomino ya pekee, unaweza kutumia miezi au siku za nini? Za juma peke yake. Kwa mfano, mtihani utaanza Jumatatu. Au unaweza kusema mtihani utaanza Mei. Ile Mei unaona ni kielezi cha wakati katika hii sentensi. Sinaelezea zaidi kuhusu utaanza. Si utaanza ni kitenzi na pia ni nomino ya pekee. Sehemu ya pili pale, kiwakilishi kimilikishi, nafsi ya wingi. Nafsi ya pili wingi. Kwa hivyo nikakwambia kiwakilishi hapa lazima katika sentensi kiwe ni kiwakilishi, si ndio? Kwa hivyo lazima kuwe na nini? Enu. Enu ndio nafsi ya pili wingi, kiwakilishi. Na kiwakilishi usimama badala ya nini? Ya nomino katika sentensi, si ndio? Au andikwa katika sentensi badala ya nomino. Kwa hivyo kwa mfano katika sentensi, wenu wamefukuzwa shuleni. Kwa hivyo badala ya kusema tuseme wanafunzi, unasema nini? Wenu. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji sentensi kama zile pale ndio uweze kuzoa zile alama. Ilikuwa ni vizuri nikukosoe. Kwa hivyo tuingie katika isimu jamii. Na katika isimu jamii nilishangaa sana. Watu hawajasomea isimu jamii hata Mwenyezi Mungu anajua mimi ni mkweli. Kama sivyo ulikuwa unasoma swali uelewi. Watu walikuwa wananiandikia majibu ambayo ni watu labda chini ya watano ambao waliandika maswali ambayo ni sahihi. Eleza matatizo matano yaliyokumba maenezi ya Kiswahili kabla ya uhuru nchini Kenya. Kwa hivyo matatizo yaliyokumba maenezi ya nini? Ya Kiswahili kabla ya uhuru. Uhuru ulitokea mwaka gani? 1960 na ngapi?
Na tatu. Kwa hivyo kwanza, Kiswahili kilinasibishwa na dini ya Kiislamu. Yaani kilihusishwa na dini hii ya Kiislamu, ndio tunasema kilinasibishwa. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati mwanzo Waarabu walikuwa wakieneza dini ya Kiislamu, walikitumia sana Kiswahili. Kwa hivyo wamishonari walipotoka Ulaya wakafika na dini ya Kikristu, hawakutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu waliona ni kama lugha ya nini? Ya Waislamu. Hivyo tu ndio unaeleza peke yake. Kwa hivyo Waarabu walipokuja Kenya walieneza dini ya Kiislamu kwa kutumia Kiswahili. Nao wamishonari walipokuja kutoka Ulaya kueneza dini ya Kikristu, wakaona kuwa Kiswahili ni lugha ya Waislamu. Kwa hivyo wakaacha kutumia nini? Hawakutumia nini? Kiswahili kueneza dini ya Kikristo. Kwa hivyo tatizo hapo ni Kiswahili kinanasibishwa na dini ya Kiislamu, yani kinahusishwa na dini ya Kiislamu. Pili, pia Kiswahili kilihusishwa na biashara ya watumwa, slave trade. Kwa hivyo na tunajua hali hii ya biashara ya utumwa ilisitisha maenezi ya Kiswahili kwa sababu biashara ya watumwa ilikuwa kinyume na haki za binadamu au haki za kibinadamu, na ilikuwa ni kinyume na maadili ya dini ya Kikristo. Kwa hivyo sasa unaona Kiswahili kwa sababu kinahusishwa na biashara hii ya watumwa, watu kosa kuenea kwa sababu ilikuwa kinyume na haki za kibinadamu na pia na maadili ya dini ya Kikristo. Tatu, kulikuwa na harakati za kikoloni. Hapa harakati za kikoloni, yani ina maana kuwa wakati wakoloni wakiwa nchini waligundua au yani wale Waingereza waligundua kuwa Kiswahili kilikuwa kinaunganisha pamoja Waafrika. Kwa hivyo wakasitisha matumizi yake, wakahakikisha kuwa kitatumiwa tena katika kufundisha shule wala akikufundishwa katika shule tena katika masomo. Kwa sababu iliona kuwa si ni wakoloni sasa, wataki Waafrika wafanye nini? Waungane. Nne, kuna ukosefu wa usalama kwa waliokieneza katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaeneza lugha ya Kiswahili katika baadhi ya maeneo walikosa usalama. Na maeneo haya ni kama vile katika maeneo ya Wanandi na Wamasai. Kwa sababu Wanandi na Wamasai waliwapiga vita wageni katika sehemu hizi. Kwa hivyo wale wafanyabiashara ambao walikuwa wa masafa marefu, wa misafara, wakawa kuwa waliepuka maeneo haya, na hivyo kwa sababu ndio walikuwa wafanyabiashara hao wa masafa marefu ndio walikuwa wanaeneza lugha ya Kiswahili na hawakuenda kwa Wanandi na Wamasai, Kiswahili hakikuenea sehemu hizo. Kuna kuwepo kwa lugha nyingi za kienyeji. Yaani lugha zilikuwa nyingi sana za kienyeji. Kwa hivyo wamishonari waliziona lugha hizi za kienyeji ndizo zilikuwa zinagusa roho au hisia za mtu sana kuliko kutumia nini? Kiswahili kueneza dini yao. Kwa hivyo wakatumia sana lugha za kienyeji kueneza Injili ya Kristo kuliko kutumia Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili hakikuenea. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji tu tano. Swali la pili. Hapa ndio watu waliniambia mambo. Fafanua sifa tano za lugha inayotumiwa darasani. Watu wananiambia kuna matumizi ya matusi, nikajua mnatusiana darasani. Ama sijui ni sisi walimu ambao tunawatusi.
Pia mkasema lugha hapa si nyepesi. Lugha ya katika watu wengi walikuwa wanasema ni sahili au ni nyepesi. Mimi nakuuliza si nyepesi, yani wakati unazungumzia biolojia na unazungumzia kemia, si mwalimu anapaswa kutumia lugha ambayo ni nyepesi ili wewe uweze kuelewa. Pia wengi wakatumia wakasema kuna matumizi ya sheng. Walikuwa wanasema hivyo. Wengine wasema kuna matumizi ya lugha ya kwanza. Angalia karatasi yako usifikirie na danganyana. Kwa hivyo walisema kuna matumizi ya lugha ya mama. Kwa hivyo nikajua darasani kumbe mnazungumza hivyo. Ukiona yale mambo mnafanya ndio mnaniandikia. Na ipo sikuwepo. Kwa hivyo ulikuwa unabashiri tu, una guess. Fafanua sifa tano za lugha inayotumiwa darasani. Kwanza, kuna matumizi ya msamiati maalum. Kwa mfano chaki, dawati, kitabu. Pili, kuna matumizi ya lugha rasmi. Kwa hivyo unapaswa kutumia tu lugha mbili kwenye darasa ambayo ni Kiswahili na Kiingereza. Na wakati ambapo shule ambazo zinafunzwa Kifaransa, si ndio? Si wana maabara yake. Kuna matumizi ya lugha agizi kwa wanafunzi ili kuwaelekeza. Kuna matumizi ya lugha ya utani na ucheshi baina ya wanafunzi. Kwa hivyo wanafunzi kwa wanafunzi wanatumia ile lugha ambayo ni ya ucheshi na utani. Pia kuna matumizi ya sentensi ndefu mwalimu anapotoa ufafanuzi. Kuna matumizi ya lugha ya kunasihi ili kuwaadilisha wanafunzi. Kunasihi. Yaani pale unasihi mtu kubadilika. Kama mimi nawasihi mfanye marudio, hata kama unahisi usingizi usilale darasani. Kuna matumizi ya lugha sanifu. 8, kuna majibizano baina ya mwalimu na mwanafunzi. Pia kuna matumizi ya lugha ya kudadisi, yani ile investigative. Kuulizia ulizia, unataka kujua zaidi, kwa nini hii tunaambiwa inafanya hivi, kwa nini? Kuna kubadili msibo, pia unaweza kusema si kubadili, pia kuna kuchanganya ndimi. Na mwisho, lugha ya darasani hurejelea kazi mbalimbali za waandishi. Na pale ungezoa tu alama zote.